Mstahiki Meya Jiji la Tanga ABDULRAHMAN SHILOOW ameitaka jamii na viongozi mbalimbali kuhakikisha wanalinda na kufuatilia mienendo, tabia na huduma za watoto. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya vijana kitaifa ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 12 mwezi wa 8 kila mwaka ili kuinua vijana kidigitali katika kukuza uchumi, huku akiwataka vijana wa kiume kuacha tabia za kuigiza kama wanawake.
Ni tabia ya kuwaiga wanawake, tabia ya kuvaa nguo za kike, tabia ya kucheza michezo ya kike, tabia ya kuigiza hulka na silka za kike zinapelekea sasa watu hawataki kuwaoa. Jiangalieni, jichungeni, na wazazi mtusaidie. Mtoto anakwenda kwenye maigizo, anavaa sketi, anataka nini? Kwani hela lazima itafutwe kwa njia hizo? Hakuna njia nyingine za kutafuta hela. Kwa hiyo suala la mapenzi ya jinsia moja, serikali imetimiza wajibu wake, lakini na kila kijana, kila mzazi, kila mwananchi atimize wajibu wake. Serikali ishatimiza jukumu lake. Suala la ukatili wa kijinsia mmezungumza, tumesikia, tumeelewa, na serikali iko makini na vyombo vya serikali vinachukua hatua. Tunaomba wazazi, ndugu, jamaa, marafiki, walimu na walezi kwenye mashule na nje ya shule, muzingatie kwamba muhakikishe mtoto analindwa kwa namna yoyote ile. Watoto wa msingi, watoto wa sekondari, watoto wa kindergarten wanalindwa, na wazazi tutimize wajibu wetu nyumbani, tuwalinde watoto wetu, tusiwatoe watoto wetu wakazurura hovyo. Lazima tufuatilie mienendo na tabia na hulka za watoto wetu kila siku. Sisi kwa pamoja, wote kwa pamoja, kila mtu akitimiza wajibu wake, matokeo tutaweza kuivukisha Tanzania na kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa salama, hususani watoto.
Naye kaimu afisa vijana halmashauri ya jiji la Tanga Elizabeth Mwandobo amesema maadhimisho hayo yamelenga kuleta mabadiliko chanya katika jamii ili kuwawezesha kupaza sauti hususani katika changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Hiyo ina lengo la kutambua na kusherehekea juhudi za vijana katika masuala mbalimbali kama wadau wa jamii na kimataifa. Siku hii pia hutumika kuwahamasisha vijana kushiriki katika masuala mbalimbali ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii zao. Pia siku hii hutumika kutoa uelewa kwa vijana na kupaza sauti kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazowagusa vijana ikiwemo ajira, afya, elimu na ushiriki wa vijana katika ngazi mbalimbali za uongozi. Kila mwaka huwa kuna kauli mbiu tofauti tofauti kwa ajili ya kusherehekea siku hii, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na matumizi ya fursa za kidijitali kwa maendeleo endelevu, ikiwa ina lengo la kuhamasisha matumizi mazuri ya kidijitali katika kutafuta fursa mbalimbali ili zitakazowanufaisha katika kupata na kuleta maendeleo endelevu yaliyowekwa na Umoja wa Kimataifa.
Halima Buge, makamu mwenyekiti Jukwaa la Vijana wilaya ya Tanga, ameiomba serikali kuwaunga mkono katika kuhakikisha vijana wanatafuta ufumbuzi wa matatizo yanayowakumba ikiwemo ukosefu wa ajira.
Maadhimisho haya yanalenga kuleta mafanikio ya vijana kama kundi muhimu katika kuleta maendeleo endelevu pamoja na ushirikishwaji katika upangaji wa miradi na tafiti mbalimbali zikiwemo tafiti za mambo ya kisayansi na kiteknolojia kwa kuendana na mifumo ya kidijitali. Kauli mbiu hii inaleta jamii kutambua mchango wa vijana katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi, kijamii, kisiasa, kitamaduni kwa kutumia ujuzi rafiki katika masuala yote ya maendeleo ili kuendana na ukuaji wa teknolojia kwa kutumia mifumo ya kidijitali itakayopelekea kuwa na ubunifu wa kupata fursa mbalimbali ili kuendana na nyakati katika kuleta maendeleo endelevu, kuepuka utegemezi wa kuleta mabadiliko chanya katika nyanja zote na kupelekea kupata nafasi ya kushiriki kuleta maendeleo endelevu yatakayotufanya kuepuka kujiingiza katika vitendo viovu na kulifanya taifa kusonga mbele kwa kufuata maboresho ya sera za vijana ya mwaka 2019, ambapo sera hiyo iligusa mambo muhimu kama ifuatavyo.
Uzalendo, utaifa na kujitolea, haki ya wajibu wa vijana, elimu matumizi, elimu mafunzo ya maendeleo ya ujuzi wa vijana wa kujiajiri, ubunifu wa sanaa, michezo kwa vijana, afya, ustawi wa jamii, jasiriamali kwa vijana, uwezeshaji kiuchumi, ushiriki wa vijana na uongozi, vijana, teknolojia ya habari na mawasiliano, masuala mtambuka kwa vijana, vijana na kilimo. Tunatoa ombi kwa serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na wakazi wote wa jiji la Tanga kutambua na kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili vijana. Baadhi ya matatizo hayo ni ukosefu wa ajira, ukosefu wa mtaji, mimba zisizotarajiwa, unyanyasaji wa kijinsia, matumizi ya madawa ya kulevya, mapenzi ya jinsia moja.
Lola Maingu, Tanga TV Online.